Waliposema hawana jambo dogo walimaanisha bwana. Waliposema jambo wanalimudu pia hawakuwa wanatania. Waliposema mwenezi ni wao na wataanza kumpokea pale alipoondokea, watampokea kwa watu wake, waliliona hili likija kutokea. Kwenye mawazo yao, ndani ya vichwa vyao, waliwaona wana Dar es Salaam na waliona hiki kinachoenda kutokea. Mara tu nilipoona umati ule wa pikipiki nyingi na kundi kubwa likisogea ofisi ndogo za CCM Lumumba, nikajua sasa jambo limekwiva. Mara nikamuona katibu wa halmashauri kuu ya CCM itikadi na uenezi, ndugu Paul Makonda akiendesha pikipiki kuelekea kukabidhiwa ofisi. Ni Paulo na watu wake wale wale aliowapambania mwanzo, ndio hao hao walioamua kumsindikiza. Asante Dar es Salaam, asante kwa mapokezi. Naweza kusema Dar es Salaam imeitika. Naweza kusema Lumumba pamekuwa padogo. Kila mmoja amekuja kuonesha upendo kwa Paulo. Hamasa ya hapa imekuwa kubwa sana. Vijana kutoka kila pande wamefika hapa kuhakikisha wanakuwa sehemu ya historia hii katika kumkaribisha mwenezi wao. Nimejitahidi kupenya penya hapa, at least na mimi niweze kuona kinachoendelea kwa karibu, lakini bado sipati hata pa kukanyaga. Umati ni mkubwa kweli kweli, kila aina ya watu na waona hapa wamekuja kushuhudia hili, wengine nyuso zao zikionekana kuwa na furaha sana na wengine zikionekana kuwa na hisia zilizopitiliza. Mpaka wajane nimewaona hapa leo. Hakika hii ni historia. Wako wapi waliosema hapendwi mtu huyu? Wako wapi waliosema anachukiwa mtu huyu? Wako wapi walionena mabaya juu yake? Na wako wapi waliowaaminisha watu ya kuwa jina Makonda halistahili tena kuwepo kwenye uongozi? Wako wapi watu hawa ambao wao ni malaika wasiokosea? Na watafuta watu hawa na siwaoni. Siwaoni kwa sababu watu wa Dar es Salaam wamewajibu hoja zao kwa vitendo, kwa namna walivyoonyesha upendo wao kwenye mapokezi. Sijui ni kwa nini shughuli imekuwa ya CCM, lakini imewaumiza wasio wana CCM. Mzee mmoja wa Dar es Salaam hapa ananiambia watu hao wameingiwa na wasiwasi, wameingiwa na woga wa mustakabali wa siasa zao, wameingiwa na hofu na ustahimilivu wa hoja zao kwenye jamii, kwani sasa wamepata mtu anayeweza kwenda nao bega kwa bega kwenye hoja zao. Nimesikiliza hotuba yako Bwana Makonda. Kitendo cha kuomba ukutane na makundi mbalimbali ndani ya chama ili wakuambie wanataka mwenezi wa aina gani, kwangu mimi ni jambo la busara sana. Ni jambo la busara kwa sababu italeta chachu ya kwenda sawa na kuwa mstari mmoja kwenye utekelezaji wa majukumu ya chama. Paulo, umati uliouona leo haukuja tu kwa sababu wameambiwa waje, wamekuja kwa sababu ya imani walionayo juu yako. Hawatarajii waangushe, hawatarajii kuwa wanyonge na wewe ukiwepo. Wanataka kutembea kifua mbele kama wamepigwa ngumi ya mgongo. Karibu kazini, ndugu Paul Makonda, CCM imekuamini.